Ndugu Kitwana ameeleza hayo huko Makunduchi alipokuwa akizungumza na wananchi katika zoezi la uchangiaji damu salama kiwilaya. Amesema ni vyema wananchi kulifanya swala hilo kuwa ni ibada, kwani Mwenyezi Mungu anapenda waja wake wasaidiane kwenye mambo ya shida.
Kijana, unapoamua kuchangia damu kiduniani, wewe unajitengenezea afya yako. Damu inapozidi kiwango pia kuna matatizo yake, na inapopungua pia kuna tatizo. Sasa tunaamini fursa ya leo vijana wetu utapata fursa nzuri ya kujua pia kiwango chako cha damu na damu yako jinsi ilivyo. Mosi. Lakini la pili, kama ni wa kupunguza utapata fursa ya kupunguza ili ujiweke katika afya nzuri. Lakini kimungu, unapomchangia ndugu yako damu, weidha unamjua au humjui, mchango wako ni mkubwa sana na unabaki kujiwekea katika hatima ya maisha yako.
Akizungumza na ZBC, mmoja wa wachangiaji damu ndugu Fatma Masudi Ali amewataka wanawake wenzake kutokuwa na hofu ya zoezi hilo, kwani wataalamu wa kazi hiyo wanafanya kwa umakini mkubwa ili anayetoa damu asipate matatizo.
Kwa hivyo nawashauri kina mama wenzangu, tusiwe na hofu ya kulavya damu. Mtu hajitambui kama mie na damu nyingi kama hajajalavya. Kwa hivyo kina mama wenzangu, tuje tulavye damu, kwa sababu mimi ni mzazi na mimi na tamaa mbele kupata wenzangu kama wajukuu. Kwa hivyo si bidii ya wenzangu wanangu wanaja kupata uchangiaji wa damu. Kwa hivyo mimi kuchangia damu, na sio wanawake twagoma kuchangia damu kwa hali yoyote.
Nikiripoti Abubakar Khatibu Kisandu wa ZBC.